Nilikuwa nasema hiyo point ya venye like wababas wanatafutanga wasichana wadogo cause of company, wako lonely, probably anakosananga na bibi kila time. But sasa sisi madem like tuko there for the money mostly.
So hii ni job.
Nikaa job ingine yenye kila job inakuanga na challenges.
So challenges ya hii babas na mamas wewe unafikiri itakuwa nini?
Ai.
Mzee.
Ni mzee, not very attractive, alafu unajua like the dick is not really that good.
God have mercy upon us.
Say what? She say what? She say what again?
Lakini hiyo age bado anaweza zalisha.
Yeah.
Sasa niwe ujijue, ujiprotect. Usipate tu mimba hivi hivi.
By the
Jua mbona umeenda hapo juu ya do. Alafu ukuwe na biz yako, ujigrow, alafu probably utoke ama whatever.
Na
Ina depend pia hapo na mtu.
akikwambia since anakupea kila kitu, so yeye hataki any protection, utafanya nini na umekula pesa yake?
Kuna a lot of ways za kujiprotect. Hivyo ndivyo naweza sema.
For example, wear a helmet.
Ni uchanuke.
Wear a helmet, eh?
Yeah.
Ah, okay. Na ile time labda mko maji tu mkastuka asubuhi, shit ili happen na mmezoea kuvaa helmet.
Apata umeanguka Thika Road na ndothi na hujavaa helmet.
Mlikuwa tu mmefika nyumbani tu mkatoa toa toa tu shati mliacha kwa nini hivyo hivyo tu mkaamka asubuhi mmejipata tu hapo kwa kitanda, ha, ili happen. Mnatafuta helmet, hakuna helmet. Helmet haijaikuwa kwa hiyo nyumba.
Ehe.
Lakini kuna bigger risk za hii stuff pia, tusifikirie tu the nini.
Yeah.
Ndio sababu mi hata nilishinda nikisema we angalia at what cost, kwa sababu uko sure yani mtoto anakupenda tu 10 Gs, 20 Gs, 30 Gs, 40 Gs hivyo tu, ati kwa sababu wewe ni mtamu.
Unajua pia hivyo inategemea pia wewe unakaa aje.
Hapana.
Ukiwa msupu sana price inapanda.
Sasa kunaendaga hivi, na ndio sababu nimesema actually kuna line hapo after for that I should recommend go read that book. Hata huyo dem anakatanga kwenda na mbaba, huyo ni boss wake, and I'm playing that character and ana go back to mwisho mwisho anakataa. Na in fact hata hii iko more complicated kwa sababu at some point before they met with the boyfriend, I don't know, but at some point alikuwa ashamuallow in, and this was our boss, so it's hard kwa sababu job yako iko at risk, umeashalo huyo msee ako na wife ako, like unapatanga msee mwenye mbaba si ati values zake ati anaenda na dem moja, inakwanga from 70 to 80 ako na huyu, from 80 to 90, from 90 to 100.
But kuna wenye wako loyal, ni wewe na bibi yake tu.
Ni wewe na bibi yake peke yake.
Si necessarily ati lazima ati wengi.
Ako na watu wengi.
Sasa ndio nasema wewe angalia, kwa sababu huyo dem mwisho mwisho anakataanga na anasemanga I was left with my sense of dignity but at an expensive price, because yenyewe bills nazo ziko, but then at the same time kwani boys wetu wenzetu na mi naangalia na environment yenye mi nimelelewa, acha nijitetee mimi. Mi tulisoma na maboys class moja, tulikuwa nafanya same test, tulikuwa na go through, na mi hata nilikuwa nanyesha by the way, hawa walikuwa nanyesha by the way. So pia kwa world I don't expect it to be so different. Of course roles zetu zina change, kwa sababu sasa mi hata ndo niko at a harder point, kwa sababu saizi nikizaa manze mi sifanyi acting, amtaki kuona dem ana act akiwa na ball, not unless character yangu ni hivyo, unaona. So mimi naangalia at a different perspective. If the boy anaweza grow, mbona mimi si grow?
Ah, but sasa unajua shida ni ya hawa wasichana wengi wenye wanadate hao wa babas, eh?
True, true, true.
Hawana akili kaa hizi zenu za wanjana mami. Akili zao ziko the money will never end. It will keep coming, yeah? So kama wewe ni mwerevu na wewe ni demu kwa hapo kwa hiyo relationship, ichukue kama investment, eh?
True, true.
Use your money vizuri kama venye sisi matoy boy tuko. Unaona matoy boy hii sekta yetu ya male.
Me for money.
Surely it's for upkeep.
Hmm?
Ni upkeep peke yake.
Really? Is it about money?
No.
Matoy boy wanatumia hiyo ndio mama. But kuna risk hapo. Unajua most of you guys mko very very jealous sana. Unajua mbaba atakuwa like, ah, I can get another one niende. Wa mama's stories zenye nimesikia nazo ni wako very emotionally attached to the guy.
The guy by hii chance namaanisha mtu kama Aaron. Unapata?
Na unajua story mingi za wamama. Hizo story mingi za wamama unazijua.
Si nimekaa miaka mingi.
Tunafaa tumuite kando atuambie hii maneno.
Manze.
Nimekaa miaka mingi, najua story mingi sana. Hata kuna mwingine wa alikuwa anakaa Buruburu, eh? Alikuwa na mama's mpoa. Amwekea nyumba ya Buruburu, amembaia bima. So Chali akako introduce to mabeste wa huyu mama, si ndio? Akaanza kulala na friends za huyu mama.
Hao mabeshte wake.
So si mmoja of the friends akasema, "Hey, by the way, yule chali yako tunakuanga
Ako na game mbaya.
tumetestiwa asali. So si tunajua game yenye unachezanga." Hey, mama alikasirika. Akaenda aka call the cops kuambia BMW yangu imeibiwa. Si kijana alipatwa Buruburu na mambo yake ikaisha.
Mimi kama ndivyo nimesema, mi hata naweza advice msee, hii ni kama biashara ya kuwa pedi. Ukikuwa pedi si lazima ukuwa umeweka do yako ya karau kwanza. Ukiamua wenyewe umeangalia.
Yeah.
Sasa pia wewe kama umeamua hiyo ndo direction, si nimesema ni biz, mimi kwangu si biz, lakini wewe kama umeamua ni biz, tu ioperate kama biashara basi. Kama ni biashara basi ikuwe biashara. Biashara, huyu ni client wako. Client wako lazima umhandle vizuri, lazima unaona importance of client and whatever. Alafu ndio yenye unapata invest, invest, lakini ujue ile siku utapatikana jamani.
Talipia.
Kwa hiyo advice, acha niongeze.
Wewe unapatia, nyinyi mnapatiana advice hapa na mko yangu.
Acha niongeze.
How's
Wacha peana.
Kuwa mpole, kuwa mpole.
that working?
Usikuwe na mambo mingi.
Maintain hapo kwa kiti, una maintain hivyo kidogo kidogo, si unarushia marafiki zangu, unawadansia huko, unawadikisia mama nyuma nyuma huko. No, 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 it's not allowed.
Kuwa mpole. Acha do ingie fiti alafu ujitoe. Like usikuwe ati una nini, uko huku, uko huko, uko.
Lakini hiyo kitu yenye unasema ya kujitoa ni kama kuingia Freemason, nyumba zimelipwa, ni kama kuingia Illuminati. Ati kujitoa.
Huwezi jitoa rahisi cause it's addictive.
Na ndio sababu nilikuambia hiyo 10 Gs, 20 Gs, 40 Gs, ati alafu ati kukosa na boyfriend yako, boyfriend yako anakupenga pesa.
Unajifanya unakosa, ni kama kukosana na boyfriend yako. Unakasirika tu.
Hii ni kama kuquit job.
Hey. Unaandika resignation letter.
Unakasirika tu siku moja.
By then kama una quit job yako, si ndio? Yeah. Juu si rahisi.
Unakasirika tu siku moja.
Mimi naweza sema ukuwe mjanja, hata hiyo process ya kujitoa kwanza ukuwe mjanja, na pia venye unakula ukule kwa akili, ukule kwa akili.
That's the only thing you know how to do.
We utumie hii ni kama biz, usikuwe fala by the way, cause huyu msee ni mbaba, si ndio?
True, true.
Ako na watoi. Unajua watoi wako au watoi do yenye ingekuwa labda kuna mbaba zaidi anatumia school fees mazee. Unafikiria mtoi yake kutana na wewe, ako na bibi, kama si bibi ni ex-wife, ako na mabrother zake, mashosho wenzake. Sasa hao ni mashosho na huyu mzee ni mzee kama kwetu, ni mzee wa chama. You're fighting a lot of demons, alafu unataka tu kujitoa. We.
Nyie huwezi happen hiyo by
Mzee, mzee, mzee.
It's not that easy. It's not that easy.
Utaitiwa wazee. Utaitiwa wazee.
Angalieni Eddie. Eddie amenyamaza ni kama ni maisha yake ndio tunaongelea.
You got me, you got me.
Amewaza.
Siwezi tetea hapo.
Unaanza maisha. Oh, so unataka kuniambia pia uko na mmoja?
Shida
Hapana.
Huwezi kubali kuwekwa na mmoja. Huwezi kubali kuwekwa na mama anakubaia nini bima hapo uturingie hapa hivi.
Hey, buda, we, mi nimesema tu hizo zote ziko hapo mbele, pick your side because honestly, hey, ni ngumu kidogo.
Huwezi kubali Eddie akulipia nyumba Kilimani pale, uko na bima unaendesha pale hivyo. Unakuja unaringia mabeste wako wote wenye patana wako na mali, pia wewe umepata job ya maana.
No, I mean, yeah, but sasa unapata kuna risk ziko hapo pia ziko involved.
Ugonjwa mmoja.
Vitu kaa hizo, alafu yes, ndio, alafu mtu
unapewa ugonjwa za watu wazee.
Leprosy.
Ati leprosy.
Hebu imagine ukipata leprosy utatafuta wapi River Jordan?
So
Manze.
Utatoa wapi River Jordan?
yeah, alafu pia
kuna ugonjwa za kitambo ka leprosy. Leprosy nani anapata this age and era?
Vidole zinaanza kukatika.
Ama mapua ina slide.
smallpox. Smallpox and then again, like maybe unasikia huyu msee maybe ni bibi ya mtu akona chali and then unafanya hivyo and then it gets messy, so just stay on the safe side.
Na
Na unajua, yeah.
kama bwana wake alikufa, ile ni widow.
Unaingia kwa huko kwa hizo nyumba
Na watoi wake washakuwa wakubwa, wameenda wanaishi majuu.
Yeah, bro.
Wanatumanga tu do huku hivi.
Hiyo ni fantasy.
Bro, standards, bro. Standards, standards.
Unaingia tu kwa hiyo nyumba kupima viatu za huo mzee alidedi.
Na zile suti zake na makabuti.
Na zile suti unapiga nazo picha unazitoa.
Hiyo huo mzae akikufa, labda aliacha kitu hapo, utatoka na laana hapo.
Order.
By the way, ni ukweli.
Eh?
Ni ukweli, ni ukweli.
Na unajua
So basically what you're trying to say from that ni mzae wako ama bwanako akikufa hufai kukuwa na mtu mwingine.
Unaweza chukua mtu mwingine, lakini si tuoperate venye tulioperate huku. Ni marry kwa sababu ya pesa. You married me because of love na tuliseparate because of death, and hiyo si ndo rule ya love?
Yeah.
Till death does us apart. Huyu boy unamleta kukula pesa yangu. Ai, asa mugoda asa asa.
Wewe unakaa utatoa kwa hiyo kaburi urudi kwa hiyo nyumba.
Yani nimetoil, I have toiled all my life ndo watoto wangu na bibi yangu nimwachie life poa, and then huyu bibi yangu ahadi hiyo ni picture gani unaonyesha watoi surely?
But you're dead bana. Na ndio maana nimesema watoi wako majuu.
Kwani hao watoi wakiwa majuu watafeel aje mama? Kwani hawatakuwa wanakuja?
Si wanakuja wako job.
Watafeel ungefanya aje kama bwanako amekufa and it's okay and ni plan ya God. Kuna pia siwe ni widow, kuna pia widower, si ndio? Kuna pia bwana mwenye ako divorced and stuff. Tafuta bora standards zenyu zinaoperate, lakini tuache kufanya hizi vitu ikuwe transactional. Mbona tuna have a debate about intimacy kuwa transactional? Mbona tunafika hiyo point? Si inaonyesha basi society yetu, values zetu si tunakuwa holy thigh whatever, but why are we debating about this?
Holier than thou.
Mbona tuna debate?
Intimacy is the oldest profession.
I know it's the oldest profession, na ndio sababu by the way hata kuna book inaitwa The Art of Seduction.
Haijaanza saa hii kitu.
By the way kuna book hata inaitwa The Art of Seduction. People like akina Cleopatra, you should read that book. Kuna Dandy and stuff. Na ndio sababu nilisema, ndio sababu
Cleopatra alikuwa mzito.
Antonin.
nimesema mse by the time mtu unaenda kwa intimacy kukuwa transactional, ni kitu fulani yenye unatafuta yenye upati in some way.
It goes back to what I said. Si lazima ikuwe transactional in that aspect. Inaweza kuwa tu mnasaidiana pia.
Well, kama mnasaidiana ni sawa.
Ni venye tu una benefit. Unajua once umeanza kubenefit from your relationship yenu,
hakuna kitu kama kusaidiana. Mnasaidiana nini?
Si ona. Ona.
Mnasaidiana nini?
Wewe unapatia huo mzee companionship na yeye anakupatia transaction, pesa.
Eh? Eh. Eh.
like hata waiboeka.
At the end of the day, si ndio hiyo transaction hapo ama nini?
Unaona ndio maana wajua by transactional I think kenye unamaanisha ni in terms of money, si ndio? Juu kama ni transactional, relationship zote ni transactional.
Yes.
Lakini si in terms of money peke yake.
Zingine ni directly, zingine ni direct.
Zingine ni mnasaidiana na companionship na hizo vitu zote. So zingine zinakuwa deemed ziko tu sawa.
Ebu kwanza to go back, na ndio sababu nilianza kusema na hii conversation, my very first point ilikuwa ebu let's go back to love and stuff. Unaona, because hata hii discussion hadi tumesikia tena mbaba si mtu older than you. Mi venye najua mbaba ni mathamakuru. Unaweza translate?
No. This is from England.
This is from England.
Wait, you are from England. You don't understand. You don't understand that.
Una translate na wewe ni mzungu.
Don't go against the script.
So unaona kama
Pea Wanja hiyo kazi.
Pia Wanja hiyo kazi.
bwana
Wanja translate.
mathamakuru ni nini, Wanja?
Matemze. Matemze.
Unaona kama husband na wife, hata kama ni transaction, unaona kama five languages of five love languages, kitu kama act of service ukifanyia msee, kama mimi boy wangu nikimpikia, seti ni transaction namfanyia, inanibamba. Na hata by the way, hata kuna psychology yenye inasema, hata nilikuwa nasikiza akina Oprah Winfrey akisema when you spend, kama say nikupatia 100 shillings, you spend on yourself, you have two options: you spend on yourself and you spend on another person. If you spend on another person, you'll be more fulfilled and more happy than when you spend on yourself, because on ourselves needs will always be there. Ndio sababu demu ukiendea mbaba, kesho pia utakuwa na hiyo do. Ulikuwa na mbaba wa 20K, kesho utahitaji sasa mbaba wa 50K because you're not climbing up the ladder and kitu yako si ati inaongezeka value, si shamba. So
Ina fade kama gari.
Cheki pia wewe ukiwa job. Si unataka incremental salary. Ukianza na 50K, Unataka kufanya kazi miaka 10 na unalipwa 50K bado?
lakini unajua kwa job, Ebu, unaona kama leo, unaona kama leo, no, ndo sababu nasema si aiongeze kivalue. Unaona kama leo tuseme hii podcast nimeajiriwa kila siku, kila weekend nikuwe nakuja kuchapa hii podcast.
Yeah.
Trust you me, by one year sitakuwa the same. So hata nikidaido itakuwa imeincreasiwa, lakini hii side ingine sijui ni stingo zingine nita invent, sijui
Eh, una
Mpaka gari itakuwa ishapita Machakos.
nitaendelea aje.
Imeenda Mombasa.
For getting creative, kuna kitabu inaitwa 365.
Actually, let me ask, mbona kama ni wababa na nini, mbona basi mbaba aende, mbona mtu kama ni from what I'm getting, mbaba si lazima aende mtu mdogo na mtu mdogo aende mtu mkubwa? Why is that? Why is a 70 going for a 20 and a 20 going for 70?
Si ndio wafanye young.
Preference.
Preference? Hapana, ni kwa sababu mtu mwenye ako 20, first of all, kama saizi tunaona ni kama age mates wetu, ni kama unajua dem biologically ana mature faster and stuff.
Yeah.
Na pia venye life imetuteach tuko ata unajua kitambo boy walikuwa wanaenda huko nje kulisha nini, walikuwa wanaona the world. So ukiambia dem kuja nikuonyeshe kwangu, hajaiona vitu kama hizo. Like ukiambia dem I'll protect you, I'll provide for you, ni kwa sababu yeye hajai providiwa for. Saizi unaniambia I can provide for you, lakini naweza jinunulia sukari, you know? So like the reason why ni kwa sababu unaona kama huyo mzae ako na more experience and stuff, and then the reason why huyo mzae anaendea kadem ni kwa sababu easy to submit to. Aba saizi boy mwenzangu hawezi niambia tuende na niende, lazima niambie why are we going and stuff. So transactional, na pia unaangalia it's about unataka kucommand mtu na kuna mtu mwenye ako ready kukomandiwa, na pia ni kama prostitute and prostitution, willing buyer, willing seller.
So basically ndio tumalize hii kitu. Yeah, age nini limit yako ni?
Mimi venye nilisema na grow na mtu, saizi niko committed.
To give us a number.
Namba mimi siwezi fanya mbabas, mimi na believe na commitment. Saizi niko na mtu na believe we mtu yangu na invest na wewe.
So what does that mean in terms of numbers? Beyond what age can you not date?
For me, my person, see, but you're asking the age of my person.
Oh, you have a person.
I have a person. That's why I'm saying I wouldn't do a mbaba, so I don't have a number because I have a person.
Okay. So what is the age, even if you didn't end up with that person, what would be the age limit that you wouldn't go above?
Somebody I can marry at least, kama niko 20, ako 30, asipite 33 at least.
13 years. Now, Lamek, for a woman now, when roles are reversed,
Hmm? Mimi. For a woman. Ah, not above my age.
not above your age. Nyambu?
Age is not a number.
Age is just a number.
Where? Me, I don't know, sijui, at least see above like 40.
Okay. No.
40. I think 40 is the number.
What about you?
Mi nitasema 60 hivi. Bora asikuwe na maugonjwa. Unajua kuna mtu mnaweza enda naye kwa kitanda collapse.
At least unapea hawa wazee chance. At least wewe si mchoyo.
Ikuwe kesi tena.
At least wewe si mchoyo.
At least wewe una consider watu.
Hawa wazee at least wako na hopes.
At least una consider watu wote.
Hey.
Equal rights. Eddie, what about you?
Na nyinyi vijana hamwezi patiana nini?
What is
Aaron.
Sema yako.
your...
Si tuko kwako tunaenda na line.
Wacha kwanza tusikie Eddie. Wacha tusikie Eddie kwanza.
Sasa unaniuliza na hata hujasema yako. Anza.
By the way, hajasema yake.
Yangu ni 35.
Ati 35?
Si 35 years.
Same. Pia mi 35.
Ah, mimi asikue nini kuniliko. Tunaweza kuwa same age. Akinishinda kama nishinde hata na 1 year, 2 years. I think I can handle nini mwenye amenishinda na 2 years. But 2 years ikienda sana alafu ikiteremka chini. Hivyo asipite.
That raises another question. Mbona nyinyi vijana maGen Z sasa mna prefer madem older?
Maturity.
Hii stuff ina rise.
These Yankees
Hii preference ina rise. Sijui kwa nini.
Unajua ni juu right now sisi Gen Z tuna mature haraka, so we want people who are our level of maturity.
Ndio hiyo sasa.
Ndio hiyo sasa.
Yeah.
So
But when you say that, you're saying that the Gen Z ladies are not mature.
The ones we've interacted with are not, they are mature, but not to the level that we prefer ama we'd like. You see?
like millennials.
Okay, I would like to ask a question. Let's go back to Gen Z is a senior generation, right?
Yeah.
So ladies or boys and girls
Yeah.
born around the same time.
So same political stuff, same environment, of course, different places, but exposed to the same things, right?
Yeah.
Doing the same exams, same 844 system, 845, whatever. So where was, kulienda wapi kukakuwa na difference ya maturity?
Let me tell you, in maturity in terms of what?
Mm-hmm.
In terms of things like how they perceive life. Because, for example, you find Gen Z girls, they want to be taken out or flexia mabeshte wao, all those nice things. Everybody wants that. But now at the end of the day, they don't have, say, the capacity to like think about building a very stable foundation or future for yourself and for your family. So they're more like into trends and what is happening around and pleasing people. I don't know if you understand what I'm saying. Yeah. So in that perspective, you tend to lean more towards people who are more mature, who are not into, who don't waver around so much, ama they are not into the current things as much as, because you might be trying to help ama kudevelop na msee, kugrow na mtu, but then unaona huyu anataka tu mambo stories za TikTok, sijui ya flex mabeshte wake, sijui nini, vitu kama hizo.
Mm. And most of these Gen Z ladies, because you're a man, right?
Yeah.
Where do you associate with them mostly? Like the locations you meet with them, where and how are you associated with them? Because I believe for us to have met here, it goes back to a backstory.
Yeah.
So where do you mostly associate with them?
At work, at when we go out, social gatherings basically, because that is where you interact with most people.
Okay. What I think as a Gen Z is that spaces really matter with even the empowerment spaces that you interact with a person.
Yeah.
In work, everybody wants to work. So in work, you will find every person. Kwa job utakutana na kila msee kwa sababu kila mtu amekuja hapo. Na by the way, ukiangalia tu ulize wasee venye waliget into the company, some didn't even apply, some just found themselves by luck. Whatever. Kama mimi ni actor, ukiuliza msee, how did you end up in this production? I mean, nilipigiwa tu simu. You know, I think when you meet a person in an empowered space, it's very different.
Yeah.
Because hanging out, you've just come to leisure, right? But like right now, I don't think this is a typical Gen Z conversation that you have. Why? Because we've met in an empowered space, from my point of perspective.
Yeah.
So I think even where we meet, because for me, I'm also a Gen Z, and I've met Gen Zs who are doing big stuff, because there's communities, like there's Tabasamu Concepts, where we meet Gen Zs doing big things as well, and we interact with them.
Yeah.
So I think space is also matter.